Baba leo umeshangaza watu. Yaani kitu chokifanya hakuna hata ukifanya kitu kama hicho. Unatisha baba.
Nani mimi?
Unatisha baba. Kabide. Kabide, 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 oya, kabide, mtoto kauliwa. Haya we.
Wewe.
Vipi?
Weka msosi. Pilau, weka pilau hapo kidogo. Ehe, imekukamata. We mbwa wewe. Wewe ndio leo unipiga kitu eh? Panachimbika leo.
Tulisa boli msee.
Unaleta dharau eh?
Unajua kama mimi ndo nimeshikilia kitengo? Yaani mimi ndo Sterling hapa, mimi ndo Captain America. Nikimwambia bibi peleka chakula kwa yule pale, usipeleke pale, anafanya ninavyotaka. Unaelewa hilo? Unanisikia vizuri?
Kumbe wewe ndo star Sterling wa babu. Achana na hayo babu bwana. Siba swaiba, pete na kidole. Fanya fanya mpango. Pilau nyama nyama. Ila ulinipa kitu. Ulinipa kitu. Nililala kama paka kapigwa na jiwe. Nikasema nasikia harufu ya mishikaki mwilini najinusa.
Ila tukiongea ukweli wewe bwana una roho ngumu. Siku ile unajua nimeua eti. Nashangaa umesimama msima. Marasa ndo mnafokua eh.
Wewe
Sasa kabisa. Wewe utamfanyia vitu, unamweka finyango pale kidogo, mambo yakae sawa.
Sawa. Vipi, uliwahi kupitia jeshi eh? Sudan moja.
Yesu wapi msee? Vitu umefundishwa na babu yangu alikuwa anatengeneza mshale.
Unaweza ukaua. Ulinipa. Na ulizibua baba. Hey.
Nimefundishwa na babu yangu mmoja alikuwa anatengeneza mshale.
Hey.
Akanifundisha kutengeneza vile vitu vya namna ile.
Oh.
Ila baba amepambana.
Leo weka na viazi Ulaya mviringo hizo mbatata.
Wakupatana matango.
Maye moto. Weka na matango.
Leta na matakabicho nakula.
Kwa kila kitu kasoro vumbi na chumvi ndivyo wewe vyote.
Changamka basi, mimi nakuacha mara moja. Uhakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Ila wewe
Asije mtu akala. Msee, uruhusiwe kuingia huko, subiri hapa hapa.
huyu ni mbwa asema siwezi kumfanya kitu kwa sababu ya msosi. Alinipa kitu.
Kumbe unamuoa mwanangu.
Ngaragacha mwaya imeisha hiyo.
Wewe unamuoa mwanangu. Wewe mwanangu wewe.
Mnaleta sheria za kuwezesha watoto wa shule.
Hapa simuoni naweza na
Wewe hapa hakuna. Hapa patachimbika.
Hapa chimbiki.
Hapa chimbiki.
Hapa chimbiki.
Unamwozeshaje mtoto?
Ulikuwa wapi wakati anaozeshwa? Ulikuwa wapi?
Mimi nakula ubaba.
Hey.
Nakwambia hapa olewi mtu. Hawezi kuolewa mtoto.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
We subutu, ulikuwa wapi?
Mbona kaole?
Hawezi kuolewa.
Wewe. Kaolewa.
Mmekuja wanamwozesha mtoto mdogo anasoma.
We, huyu hapa baba yake.
We, huyo funga polisi, nani kamata?
Ngoja. Kwa hiyo nyinyi ndio mnahusika na kuozesha watoto wadogo?
Baba yake.
Ah, si hata tujui. Mimi nilikuwa napita zangu huko nikajisikia vingoma na vigodoro nikaenda kutinga kadera kangu. Nikaja dada eti dada dada
We dada wewe.
Kamata.
nani dada yako? Wewe shika adabu yako.
Watu
Unikome. Mimi hapa mpita njia.
Baba
Mimi
huyo.
Kalunde, Baba Kalunde, Baba Kalunde.
nilikuwa napita zangu.
Kamata, peleka, funga.
Mnaozesha watoto wadogo hata mna haya. Haya. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza mtoto mdogo tena wa shule.
Oyo, peleka, funga. Peleka hiyo, kamata hao.
Mtoto eti shoga yangu mtoto mdogo wa shule anaozeshwa.
Funga. Funga, kamata.
Lakini shoga yangu na wewe si ndugu yako wewe tena unikome. Tena funga adabu.
Wewe funga.
Askari alishia unikome. Wewe ulichangia 700,000.
Kamata.
Mimi nilikuwa nakusaidia wewe ndugu yako. Eti ndugu yangu mshenzi ni na usinichafue. Ondoka na kidole muone. Wo kama lote nyo.
Oi.
We nasi uniambie sasa kinaendelea nini huko?
Tolea sa kierere, mimi sio nimekupigia simu. Wacha nikupe story. Mama ndo alikuwa eneo la tukio, nilichokiona. Unauliza usifunjike, harusi imefunjika paka cha pa.
Eh, usiniambie.
Kwa jina mke Keoba na mbio. Keoba ametoka nduki. Yeah. Keoba alipaa. Wesa ameno watu ni bala. Amefungua turbo. Unafikiri majali kuna mlima? Hata kabisa. Watu wametemka. Mimi ukiniona unafikiri utaamini.
Eh,
Kitendo cha dakika 2 nimeshafua nguo, nimetoa kanzu yangu, nimetoa barakashi, hata askari akipita hapa. Si akiniambia sio ya mambo sio salamu aleikum. Namwambia ni poa. Wewe amini eh? Hawa askari ni balaa, wewe amini sio na watoto wanatemlewa nduki. Kuna mtoto ametoka hapa. Oe. Na mtoto amekembea balaa. Sijui kama lakini tuache utani. Kwa bana spidi gafana.
akome na angekufa hapo.
Leo nako hamna huruma. Yaani unafurahia mpenzi wako kabisa, unasema hata wangemaliza. Hata kama umeoa kitoto cha shule, alikuwa ni mpenzi wako tu.
Walivyonifanya mimi nikalia, nakwambia nikalia mpaka sasa hivi naumwa mafua.
Wacha ujinga, uweze ukafurahia kifo.